Stars. Stephane Aziz Ki imepenya ile. Mudathir Jaza ndani, unachezwa na kichwa bado. Prince Mpumelelo akataliwa mpira wake ule. Bado ni Munda ile, weka ndani lo! Ni kama ilikuwa jambo la muda tu, mpira ule unapigwa moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba. Clement Mzize baada ya mauzauza na mazonge hapa na pale, Mzize anakutana na Dodo chini ya mwiba, na sasa anakuwa na jumla ya magoli 10 ndani ya kibindo chake, akisimama juu ya kilele cha wafungaji. Alikutana na pochi ile Clement Mzize, akasema isiwe tabu, akausukumiza tu mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Aziz Ki amepewa mali, ananyunyiza mpira mzuri ndani kule, imefika Shadrack Boka Isaka, namna gani? Kona ile alifika kwa wakati na kunusa hatari ile, baada ya kugundua kwamba yuko mbele ya mpira. Shadrack Isaka anatapu tu mpira ule unatoka nje na unakuwa ni kona. Imejazwa nzuri ndani, chezo na utosi maridadi mno. Ni Prince Dube Mpumelelo. Unapocheza na Yanga, jihadhari na washambuliaji hatari kweli kweli, mithili ya Prince Dube Mpumelelo. Alisafiri angani Dube, we Dube we, akaganda hivi Dube, akaucheza mpira ule na utosi moja kwa moja, mpira unakwenda kuzama kwenye kamba, 2-0. Inatambalizwa pasi ndani kule, kama anakwenda anakataa, baada pigwa pasi moja hasanati maridadi mno. Oh, Edmond John anaifinyia kwa ndani, utamu tena bado. Edo na Mali ananyunyiza mpira wa Majalo ndani, anaicheza maridadi, unamtoka, wanakwenda kukwamisha kwenye kamba baada ya mpira kumtoka mlinda mlango Jonathan Sowah anakwenda kutapu tu baada ya mpira ule kumtoka mlinda mlango Djigui Diarra, na walao kupunguza athari za maafa. Jonathan Sowah na kukwamisha moja kwa moja kwenye kamba.
Goli jezi namba 3 Soa.
Anaduazwa na kushangazwa pia kocha mkuu wa Young Africans.
African
Imekuwaje? Edmund John alimchachawiza mtu hapa, akachachawa, akamtia kizunguzungu, akakubali, akamimina ile cross dongo.
Singida. Goal for Singida scored player
Djigui Diarra akataka kuupoza mpira ule, lakini wakati anaupoza Jonathan Sowah akapita mithili ya kipanga, akaiba mpira ule na kuutia kwenye neti.
Jonathan Yanga Singida.